Unapotaka kudhulumu au kuongea uongo. Baada ya hayo, hapa mngeshusha, kuna mtu wa kamera kule mnamkinga. Baada ya hayo, naomba jambo moja la kwanza. Mpe microphone kaka. Shusha tu kwanza, afu tutaenda bango bango bango, tukimaliza tunakuja kwa mtu mmoja mmoja, sawa? Tunaokoa muda mzee, piga chap chapu.
Mheshimiwa Makonda, kwanza kabisa ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makonda, mimi naitwa Meshak Nzoa. Wengi huenda wakawa wananifahamu, ni mwanahabari mkongwe, lakini tangu 2021 niko Iringa. Babu yangu anaitwa Mashaka Mafuta Mwenyami, ambapo amedhulumiwa nyumba na mpangaji wake aliyepanga maduka ya mbele ya nyumba yake mwaka 97 mpaka sasa hivi ni takriban miaka 27, kesi ipo mahakamani. Mheshimiwa Makonda, Bwana Modestus Mfilinge mwaka 94 alikuja kupanga yale maduka, lakini mwaka huo 94 akamrubuni mmoja wa wajomba zangu anafahamika kwa jina la Mtami kwamba wabadilishane nyumba, sio kuuziana, wabadilishane, wapewe nyumba iliyoko pale mjini Miomboni, wao watupe nyumba iliyopo Ilala. Huo ndio ulikuwa mkataba wa kwanza. Lakini mkataba wa pili unaandika kwamba wameuziana, lakini hakuna pesa iliyoonyeshwa kwamba wameuziana kiasi gani. Mheshimiwa Makonda, kwenye kubadilishana wamesema kwamba tubadilishane nyumba. Hiyo nyumba ya mtu anaitwa Christopher Mbwilo, ambaye Christopher Mbwilo naye amemuuzia mama anaitwa Margaret Sanga. Kwa hiyo ina maana kwamba hata hiyo nyumba yenyewe ni nyumba hewa, na dokumenti zote ninazo. Nilikuja mwaka 2021. Mheshimiwa Makonda, niseme tu kwamba mimi nimesoma journalism. Kwa hiyo tangu 2021 hapa nimekuja nikafuatilia mambo yafuatayo. Moja, nilienda kufanya kitu kinaitwa search. Nikagundua kwamba Bwana Modestus Mfilinge anadai anamiliki hiyo nyumba tangu mwaka 1988 wakati alikuwa mpangaji mwaka 94. La pili, wamebadilisha hati hivi sasa kwamba dokumenti zote manispaa zinasoma jina la kwake, ambapo hata hiyo familia ilikuwa haijui. Na mimi tangu hiyo nyumba tunalipa kodi za ardhi na majengo mpaka sasa hivi. Sasa kitu gani walichokifanya? Mwaka 2016 Mheshimiwa Magufuli alihamisha ulipaji wa majengo kutoka manispaa kwenda kata. Sisi tulilipa. Ikarudi tena ardhi. 2016 kodi ya majengo ikaenda TRA. Sasa walichokifanya, walibadilisha dokumenti zote kupeleka TRA zinazosoma jina la Modestus Mfilinge badala ya Mashaka Mafuta Mwinyami. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukienda TRA, zile namba ambazo sisi tulikuwa tukizilipia kodi ambazo limeandikwa jina la Mashaka Mafuta Mwinyami, ukiziingiza kwenye system zinasoma Modestus Mfilinge.
Sasa ngoja kwanza, mwanahabari.
Ndio.
Unajua hiyo process ina jinai ndani yake.
Ndio.
Na tayari imekuwa mahakamani takriban miaka 20 na kitu.
Ndio.
Na hili zoezi letu bahati nzuri kama nilivyosema linafuatiliwa na Watanzania wengi na liko live.
Ndio.
Moyoni mwangu naona kuna hekima na ntuma.
Ndio.
Nimtafute waziri wa sheria na katiba.
Ndio.
Alafu kwenye ziara hizi Aweze kuwapanga watu wanaohusika na mambo ya mahakama kwa upande wa serikali, ili kesi kama hii maana yake ichukuliwe moja kwa moja, kwa sababu picha tunaoipata sisi upande wa chama, tunapokutana na wananchi hawa hatuwezi kubagua kwamba wewe usituambie kesi ya mahakamani, kwa sababu wewe ni nchi yako na serikali yako na chama chako. Yaani mlituchagua tutafute majibu. Kwa hiyo nyinyi hamna sababu ya, yani mwananchi iwe ni polisi, iwe ni mahakama, iwe ni wapi, anajua ni serikali tu, na ana haki ya kulilia serikali yake, mtafutie majibu. Kwa mimi niombe la kwako kabla hujamaliza, kwa sababu najua lina picha nzuri tu.
Ndio.
Kabla hujamaliza hapo tuna naibu waziri mmoja tu au wawili. Uko peke yako? Anitafutie waziri wa sheria. Tumalizane hapa hapa, tumconnect ndugu yetu ili kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu kuna nani kule, na wahangaike na maisha ya watu. Alafu sisi chama kazi yetu ni kumchukua muhusika, tunakuunganisha na wewe mlalamikaji, alafu sisi tuna demand report.
Sawa sawa.
Umeelewa kakangu?
Sawa sawa.
Kwa sababu hapa najua yani kwa story yako tu ya miaka 20 na kitu, maana yake huu mkutano wote ni wako.
Ndio. Ndio.
Inabidi tukuvumilie mpaka umalize tupate majibu ndio tuhamie kwa mtu mwingine. Ngoja tumtafute waziri, alafu tutafute majibu ya pamoja.
Sawa. Naomba la mwisho nimalizie, sio hili tena.
Sawa.
Mheshimiwa Makonda, wewe ni katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Makonda, mimi nilipata ajali ya gari mwaka 2015. Wakati natoka ofisini nikapata ajali, niliingia chini ya semi trailer na kwa kweli nilipoteza nuru ya macho. Nilienda kutibiwa India, lakini niliwaomba ndugu zangu wa NSSF waweze kunipa pesa ambayo ni ya ajali. Of course walikubali, lakini mwaka huo huo ndio WCF walikuwa wamepata hiyo dhamana. Kwa hiyo wanarushiana mpira kati ya NSSF na WCF. Kwa hiyo nilichofanya, nilienda NSSF nikamwambia basi naomba michango yangu. Nikapewa ile michango yangu, nilienda India, nilipewa milioni 14 michango yangu. Na nashukuru nilitibiwa nikarudi. Nilipofika wakaniambia kwamba hapana, huwezi tena ukapewa pesa yako ya ajali hapa mpaka rais aseme, kwa sababu michango umeshachukua. Mheshimiwa Makonda, nimefanya kazi ya uandishi wa habari miaka yangu yote na kiinua changu chote mgongo nimetumia kwa ajili ya matibabu. Mimi ni mmoja kati ya waandishi wa habari niliyezunguka na Chama cha Mapinduzi kuliko mwandishi wa habari mwingine yeyote enzi ya utawala wa Rais Kikwete. Mimi ndiye mwandishi wa kwanza niliyekuwa mwandishi kwenye kitengo cha propaganda cha makao makuu pale Lumumba. Akwilombe ananifahamu vizuri sana. Nimezunguka nchi hii yote. Nimenusurika kufa mara 3 kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi. Tarime nimenusurika kufa, tulitolewa saa 8 za usiku mimi na mzee Makamba na watu wengine kukimbilia Mwanza.
Aya, huyo anayesema mpaka rais aseme, mimi nataka kujua haki yako, kwa nini wanamtupia mzigo rais wakati wao wanatakiwa kuamua?
Nimenusurika, wanasema kwamba yeye ndio mwenye mandate ya kusaini pale nipate, kwa sababu ile michango yangu nimeshachukua, kwa hiyo ina maana kwamba nimeshajitoa kwenye uwanachama.
Umejitoa wakati upi?
Nilipopata ajali nilichukua michango yangu
Na ukipata ajali jukumu lao ni nini?
wao kunipa mimi fedha zangu za ajali, lakini wanasema kwa sababu nilishachukua pesa zangu.
Yani mimi nachotaka kuelewa kwamba kama mtu akipata ajali wao wana jukumu la kulipa, ina mahusiano na kiinua mgongo chako?
Ndio, kwa sababu ile kesi ilikuwa imeshaenda WCF na WCF ndio ilikuwa mwaka 2015 inaanzishwa. Kwa hiyo wakasema kwa sasa hivi sisi ndio kwanza tuna mwezi mmoja, hatuna pesa ya kukupa kwa sababu ndio tumeanza. Kwa ule mpira tena ukarudi na NSSF. Kwa hiyo wakawa wanatupiana mpira kati ya WCF na NSSF.
Akwilombe yuko wapi? Haya, mzigo wako.
Mheshimiwa Akwilombe nimezunguka naye.
Haya, muone pale ili na wananchi wengine wapate nafasi ya kuongea. Bahati nzuri unamfahamu, manake hapo nina uhakika uko salama.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Na yeye ndio mtendaji mkuu wa idara yangu.
Asante sana.
Haya, kuna mzee hapo, msogezee hapo hapo. Tunakuja tu hivi, wala msio na shaka.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, Maana tumesubiri we na wewe hutokii kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana. Sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo. Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.